Karibuni tena wandugu watazamaji na wasikilizaji wa radio television Ngyoku mahali popote mulipo. Shukrani ni kwamba wandugu wote waliotuandikia na kutuita na wale ambao wanazidi kutuma misaada yao popote walipo, tunashukuru sana misaada kutoka nchi mbalimbali. Twasema asante kwa wazalendo ambao wanapenda nchi yao. Usipopenda Kongo, hata kama uko Amerika, uko Kanada, uko Australia, uko popote nje ya Kongo, alafu uko unakula vizuri, unavaa vizuri, unajisikia unajienjoy, ujue uko Mkongomani na nchi yenu ikiwa na shida, ni sherti usimame kwa kutetea nchi yako. Ni hiyo inaitwa uzalendo. Wandugu wasikilizaji, watu walikuwa wanajiuliza kwa nini wazalendo hawapigane, hawaingie Bukavu. Alafu tuliona picha ambazo hawa Wanyarwanda wawili ambao walikamatiwa pale Kumonima, wanasema Kamanyola tombe. Hiyo ni kupenda kuwa umiza katika roho zenu. Kamanyola, watu wengi hawakujua Kamanyola jinsi ilivyo. Yaani hawa Wanyarwanda walikuwa wanaanza kwa nyumba ya Kantitima kupanda kuingia mpaka kwa mpaka wa Kongo na Rwanda, na sisi tulianza kuvuka kilalo ya Kamanyola kuendelea mpaka Makatogota kwenda mpaka Uvira mpaka Fizi huko Kikonde.
Vingine vyote kikanda.
Alafu ile eneo ilikuwa kama vile zone neutre, ile eneo yenye kwa Munima pale palikuwa zone neutre.
Musende kuikalia kule bila makuta hakuna kucheka. Funga tu sura mbaya.
Mkipenda tuchukuliwe na sisi picha tuwaonyeshe, ni wakati wao wakifanya duria yao, alafu wanakuja pale ile wakati sisi tuko ngambo na wao wakajikuta kwamba wako Kamanyola. Sisi tuliwaonesha juzi juzi hapa wa vijana wengi walikuwa pale wakakamatiwa mapicha na wakapeleka kwenye mtandao. Ni kusema msione kama wao walifanya video na kusema Kamanyola tombe. Sisi tunaweza kamatiwa picha pale na tutawaonyesha na siku na tariki. Ni kusema ile wanaita zone neutre. Tunashukuru sana. Kwa nini wazalendo hawakuanza vita? Kwa nini?
Kwenda yenu, kutoka yenu hapa kwanza kwenda yenu, akili yetu, mawazo yetu,
Sasa tueleze ukweli. Nombre au idadi ya vikosi vya wazalendo vilikuwa kidogo, ilo jeshi la ukombozi.
manake vitu yetu yote kwenu.
Na ndani ya vita nombre nayo ina konte, yani inaomba muwe na nombre mingi, muwe na majeshi wengi na muwe na silaha.
Na pale baofisier benye bataenda kila fasi munapita munatembea
Ni vitu kwanza vinahitajika kwenye mapambano ya vita. Lakini sisi wazalendo wale ambao walikuja mara moja na kuja kuzuia ili adui asiprogrese, asiingie, asiendelee, idadi ilikuwa kidogo. Na tulianza hamasisha na kuita watu. Tuliona watu wa Corneille Nangaa wanafurahi, wanasema wao waliforme 8000 hommes, 8000 hommes, alafu wanatoka pahali popote ili waje kushambulia Kongo. Tunawaelezea kwamba sisi Mwenyezi Mungu alifanya miujiza ya ajabu.
ona kalanga
Tunatangazia Wakongomani wote, na kamata hii ujumbe peleka kwa Wakongomani.
yenye mutaenda
Watu wanatoka eneo zote. Hivi tuko na 14,000 hommes, wao wanaforme 8000 ya uongo au nini hatujui.
munapita hivi munaenda
Sisi leo tuko na 14,000 hommes, watu 14,000 ambao tayari munaona Kindu, hizo picha munaona ni Kindu, watu wa Manyema wanashuka miujiza.
mweye kuko benye biko na roho ya imbwa, wale ba roho ya imbwa haikupita. Kama itakuwa sema uko na shida ya gari, uko na shida ya nyumba, siku yetu tunaingia Rwanda tunabeba magari yo tunaiangusha wapi?
Ah, Mungu ni mwema wa ndugu zangu, hakika Wakongomani wanasimama, wanasimama, wanasimama.
Kongo.
Na asante kwa wandugu kutoka eneo mbalimbali, wako wanakuja, wengine ambao tulipokea hapo jana wanaigizana, na ndio maana tuko tunaomba chakula.
Hapa kwenu kumanyema. Na inaweza kuwa mzuri zaidi, kila mtu ayu kutembeza moto na gari kule njoko tutaenda kubeba. Askari, Je, unanipata bien?
Tunaomba chakula kwa Wakongomani.
Ndio.
Chakula inakuwa kidogo par rapport ya nombre gisi tulikuwa tunasema tuatendre 15,000, leo tuko na 14,000 hommes bila kuhesabia ambao waliingia jana.
Mimi niko naona kuma video kuma telefone benye biko na njia yote nzima banabapokea
Kwa sasa hivi tuko tunasema ni wakati sasa mpango wa vita unaenea.
na kufika kule wanajuaka kisila ya maimai au ya mzalendo ni nini?
Sababu gani unaenea? Sababu tulikuwa tungepiga mji gisi tulipiga Nyangezi, tunapiga Nyantende, idadi nombre yenyewe tulikuwa nayo ilikuwa kidogo.
Pesa. Utakuwa kuvita watakumwangia acha iko yako
Tukiingia Bukavu tutaacha Nyantende wangapi, tutaacha Nyangezi wangapi?
hivi, muko hapa batamicheka na banamuke jana na venye muyaona.
Unaona gisi ilikuwa pale ni makalikile za vita.
Na ndio maana watu walikuwa wakitulaumu.
Amwache bangulo. Nabaacha.
Hii ni sauti ya wazalendo, yaani tuko katika shamba la vita.
Jamaa yako.
Ni sherti tuwaambie ukweli, sababu maulizo yalikuwa mengi, idadi yetu, nombre yetu ilikuwa kidogo.
Amukwendea banamuke. Batamiteka kuna muna mingi.
Sasa tuna forme 14,000, watu 14,000, tukiongeza na wale wazalendo waliotangulia, yani hapo sasa tunaweza fikisha ma 20,000 au tunaweza fikisha ma 18,000 hommes.
Batamiteka kuchakula. Hivi munaenda hapa amwende na ndugu fulani mwenye kukula. Ndugu yako ndio mko hapa. Baba yako ndio hivi wenye mko hapa. Haiko kusema hapa Uvira, hapa Bukavu niko na dada yangu fasi fulani, kaka yangu fasi fulani, munaenda.
Na ndipo tunasema sasa mututazamie, muone yale ambao tutayafanya.
Eh bwana, jeshi haiko vile.
Wandugu zetu wazalendo, mahali popote mulipo, yani jeshi la Kongo tulishindwa tukitumika pamoja na wao na kudhibiti mwingine fulani, kisha tunaanza kuwaacha, tuliona watasaliti.
Fasi mutapanga. Eh bwana, ikala position pale.
Hiyo hapa mnaona ni simba, simba hiyo yani simba wanasema yeye njo mkubwa mpori, lakini simba inashambuliwa na nyuki, nyuki zinashambulia simba, simba alikufa. Mkongomani wote msimame, tuwe kama vile nyuki, yani tuwe wengi wengi, tumkoseshe huyo simba amani. Fasi yote atageuka ni moto, fasi yote atageuka ni moto, na simba alikufaka. Kitu gani kilimuua simba? Ni nyuki. Nyuki zilikuja kwa wingi na zikaleta huyo simba apate kufa. Kwa hiyo tunasimamisha wazalendo wote, iwe wale ambao wako na pesa zao, ile wale ambao wako na nguvu za kupigana vita, wale ambao wako wanahamasisha. Tunasema wakongomani wote mahali mulipo, wa ndugu zangu, tusimame sasa kutetea nchi yetu. Wakati unatimia, wakati unaenea, wakati tunaeneza 14,000 hommes yenye tulikuwa tunatafuta, sasa tunafungua njia. Tunaomba sasa chakula, tunaomba mabashe, hema, tunaomba viatu, ile magodio, sababu mvua itakuwa nyingi mwezi wa 4, na tusirudi nyuma sababu ya kukosa hema, tusirudi nyuma sababu ya kukosa chakula, bali sasa tunakuwa na kipindi cha songa mbele. Yaani ukisikia muzalendo songa mbele, ile ndio slogan, muzalendo songa mbele. Yaani jeshi la wokovu liko tayari kusonga mbele, na ndiposa tunakuhamasisha ndugu, wewe ambao unatupa chakula, labda una enjoy, auwezi furahi wakati nchi yako iko mshida. Uwe mkongomani wa Katanga, uwe mkongomani wa Bandundu, unasikia Kiswahili, maana tutafanya hii mavipindi Lingala na Kiswahili. Tunakuomba mahali ulipo uwe tayari kuleta mchango wako kwa kuletea wazalendo chakula, kwa kuletea wazalendo wapate hema, sababu ni wakati wa mvua. Ingekuwa vita vya mwezi wa 6, wa 7, wa 8, ingekuwa vita vizuri, hatungeomba hema, lakini vita vya mwezi wa 3, wa 4, hapo ni mvua siku kwa siku. Kwa hiyo tunawaomba usikose kuleta mchango wako. Tulipenda kuelezea ukweli ya kwamba tulikuwa tukisimamisha vita kidogo sababu idadi ilikuwa ingali kidogo, na hapo tulishindwa namna gani tukiingiza majeshi ya Kongo ili tutumike na wao, wanaweza saliti. Afadhali sisi wenyewe tukidhibiti mwingine na tunaacha batu yetu, tukidhibiti mwingine na tunaacha batu yetu. 14,000 personnes, watu 14,000. Ongera sana kwa Wakongomani, kwa vijana wetu, ndani muko wanawake, ndani muko wa binti, ndani muko wa vijana, muko wa baba, wa mama, sote tunasema ongera. Na sasa tunatangaza mapambano yanatafuta anza, kile ambacho tulikuwa tukikitafuta kwa upande wa watu tunakipata, lakini tunaendelea kuhamasisha mkuje, mkuje. Tuliona watu kutoka Katanga, tuliona watu wa vijana kutoka maprovince mbalimbali waliingia, na tunasema ongera. Sasa inabakia deni kwako wewe ambao unaotusikia. Hawa watu hawalishwe na guvernema, hawalishwe na pesa za kutoka eneo ya maministra, hapana, wanalishwa tu na Wakongomani. Kwa hiyo changia na wewe hata pesa kidogo, dola 10, dola 20, dola 1000, dola 100, makundi mbalimbali, Wakongomani wote ambao wanatawanika katika hali ya ulimwengu. Ndio wakati huu wa kupigania nchi yetu ambao leo inatafuta vamiwa na Uganda pamoja na Rwanda. Kwa hiyo Hatutanyamaza mpaka tutafute amani katika nchi yetu, na tusingojee wakuje kutukombola, oh, watu wa EAC, watu wa SADC. Hapana, hiyo tukatae katakata. Nchi ambao tuko na wao roho moja ni Burundi. Hata Tanzania wabaki kwao, sisi na Burundi tuko pamoja na tutapigana, tutashinda hii vita. Idadi tulikuwa tunatafuta inaenea, lakini sasa ujue kulisha vinywa, kukulisha 14,000 personnes, kukulisha watu 14,000 ni chakula cha namna gani? Watalala wapi na watakula nini? Ni hiyo tunawaomba tafadhali, mkipenda tushinde vita, sauti ya wazalendo inawaambia, na we changia mchango wako na itakuwa vizuri. Chao, tunasema wakati unatimia, peleka ujumbe huu kwa mtu mwingine, umweleze 14, elezea batu ya nanga bao baliforme 8000, sie tunaforme 14,000, na njo maana muliona palikuwa kimya kidogo, watu walikuwa katika mafunzo, alafu tayari mtaona michezo isiyokuwa ya kawaida kuingia katika hali. Bukavu njo ya kwanza, Bukavu inyanya njo ya kwanza kupiga na kudhibiti. Hakuna o serikali soda wa jeshi o polisi, hapana. Tunaweka wazalendo kwa mipaka fasi yote, na njo tunajielekeza sasa upande wa Goma, na tunawaomba maombi izidi kuomba, muombe, muombe, kuomba Mungu aliyetupatia Kongo tupate kudhibiti nchi yetu. Asante kwa wandugu wote waliochangia. Asante sana kwa ndugu Eme pale Australia. Asante kabisa kwa wandugu wote wote wako Canada, wako Amerika, wako Europe, wako Afrika, wako Mukongo, wako Kivu, wako tuliona wamama wengi sana Wabunya waliita na wandugu wako Goma, fasi yote. Hata watu wa Goma walishawachoka hawa Wanyarwanda. Watu wa Bukavu njo musiseme na wanasema habiko bamuyomba yabo ni maadui. Kwa hiyo wandugu wasikilizaji na watazamaji wa Radio Television Ngyoku, shukrani ni kwamba tuliwaeleza na tunawaelezea kwamba tuko sasa tayari kuanza mapambano. Kama mlikuwa mnaona silence ilikuwa na mlikuwa najiuliza kwa nini tulipenda tuongeze idadi ya wanajeshi, na tayari wako kabisa tayari, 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 nasema tayari, tayari. Pastor Bujiriri, usitoke Bukavu huko na kuja kombolewa baba. Makanisa, wachungaji wa homme d'affaires, mubakie kimya, muko munaona kenye tunawaomba ni mchango. Pastor Bujiriri, tuma kwanza hata saki 10 za mchele au za bunga. Mchungaji wangu Bujiriri, unitumie kwanza saki za unga hata 100. Kanisa ya Philadelphia simusukume, makanisa za Bukavu musukume tafadhali, mchango wenu wazalendo wa kule 14,000 personnes yenye wanamaliza mafunzo, na ndio maana mliona tulikuwa kimya tayari, watakula namna gani, mutawakulisha nini? Na ndio maana tunawaomba mchango wenu utasaidia sana. Tunashukuru na tuzidi kuwa pamoja, bega kwa bega, tano kwa tano. Mzalendo songa mbele, hiyo ndio slogan. Muzalendo songa mbele, hakuna kurudi nyuma, ni mbele tutasonga pamoja na Mungu tutashinda.